Na mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Na leo sisi mimi niko na Charles Abel hapa, mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania, lakini pia ni mwandishi mkongwe kwenye tasnia hii ya habari, utangazaji pamoja na uandishi pia. Niko naye hapa kuweza kupiga naye stori mbili tatu kwa kile kinachoendelea sasa hivi. Tunajua tuko kwenye dirisha la usajili, lakini pia timu yetu ya taifa iko kule nchini Misri kujiandaa na michuano ya AFCON, lakini Mapinduzi Cup inaendelea kule visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polcup na hii ni Kishamba TV. Mzee wangu, tuko vizuri?
Safi, heri ya mwaka mpya bwana.
Ah, ise na kwako pia. Mimi mwaka nimeuona na joto kali sana. Kwako vipi?
Kuna vitu havipingwi.
Eh?
Hali ya hewa haipingwi.
Hali ya hewa?
Hali ya hewa haipingwi. Yaani inawezekana hapa mvua inanyesha afu ukasema mvua imeninyeshea, afu mwingine akasema mimi mvua haijaninyeshea. Kwa hiyo swala la joto ni la wote.
Haijampata kabisa. Ah, okay.
Yaani joto kali wote tumeingia Dar es Salaam. Kuna hali ya hewa ya joto, ndio uhalisia huo. Joto ni joto tu.
Ya, lakini mwaka tumeupokeaje?
Mwaka tumeupokea vizuri, tunamshukuru Mungu. Kama hivi tumekutana tuko wazima wa afya, tunaweza kuzungumza. Kuna watu ambao wamepokea wakiwa vitandani, wengine wameshindwa kuupokea. Kwa hiyo inabidi tumshukuru Mungu kwa hiki ambacho ametupa, ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
2023 umeisha, mambo mengi sana Mheshimiwa Rais ameyazungumza, kufuzu AFCON, kupata nafasi ya kuandaa AFCON 2027, wakina Simbu kufanya vizuri. Kuna baadhi ya mambo mengi sana kama taifa tumefanya vizuri. Tutegemee 2024 kwenye sekta yetu hii ya michezo, tutegemee kitu gani ambacho kama taifa unaona kabisa tukifanya hivi kwenye timu yetu ya taifa au tukifanya hivi kwenye masumbwi tutafika sehemu fulani, tukizingatia na hivi juzi juzi Hassan Mwakinyo naye ametolewa kwenye kifungo, tutegemee lolote kwenye sekta yetu hii?
Kuna mengi ambayo tumepiga hatua katika mwaka uliopita na kwa mipango ambayo mamlaka jinsi ambavyo zinaielezea inaonekana mwaka 2024 ukawa ni mwaka mzuri katika sekta ya michezo. Unajua siku zote nchi ni serikali. Yaani mafanikio ya michezo hayawezi kutokea kama serikali haionyeshi nia ya kuhakikisha michezo inapiga hatua. Sasa kama namba moja kwenye nchi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa mwelekeo wa nchi kwamba michezo ni sehemu ya vipaumbele vyake, maana yake automatically nchi inatazama sasa michezo kwa jicho lingine kama ambavyo ilikuwa huko, kama ambavyo watu wengi walikuwa wanatamani itokee. Na bahati nzuri pia hata Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Mwinyi, kama ulimsikiliza naye katika hotuba zake, amekuwa akisisitiza kuhusu swala la michezo. Kwa hiyo kwa upande wa michezo mimi nadhani tutarajie mambo makubwa 2024. Lakini jambo la msingi ni kwamba wasaidizi sasa wa serikali ambao wako chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia na ambao wako chini ya Dr. Mwinyi kuwasaidia viongozi hawa katika utimizaji wa hayo maono, kwa sababu kiongozi anaweza akawa na maono lakini watu wa chini yake wakamwangusha asifikie hayo maono. Kwa hiyo jambo la msingi ni watendaji wake kuwashauri vizuri hawa viongozi ili tuweze kufika mwafaka tukafika katika hatua nzuri katika sekta ya michezo. Kwa hiyo kwa mwelekeo na kwa muono ni kwamba nchi inaelekea vizuri katika michezo 2024 na tunaamini tutapiga hatua kubwa kama kila mmoja atatimiza wajibu wake upande wa utawala, lakini na upande wa wahusika wenyewe. Jambo la msingi ambalo ninalitazama ambalo pengine naweza nikatoa ushauri kwa mchezo kama ngumi, nadhani kuna namna ngumi wanapaswa kufanya kazi ya ziada na wanapaswa kubadilika, kwa maana ya kwamba ngumi ni mchezo ambao ulikuwa miongoni mwa michezo unaopendwa Tanzania, ukaja ukapotea, yani hadhi yake pamoja na mvuto wake. Lakini wadau wachache, sisemi wadau wengi, wadau wachache wakapigania ngumi mpaka ikafika hapo ilipo. Leo hii tunatazama ngumi kama mchezo ambao umerudisha mapenzi ya Tanzania kwa ngumi, na lazima tuwapongeze Azam TV, wamefanya kazi kubwa. Lakini kuna watu wachache wanajitahidi kurudisha ngumi nyuma, na lazima tuwe wa kweli kwamba mabondia wao ndio wenye mchezo wao. Kwa hiyo katika hali ya kawaida kuna namna ambavyo mabondia wetu ni kama wamebweteka na wanafanya ngumi kama tu mchezo wa kuenda kupigana ulingoni kupata hela basi kurudi nyumbani. Sasa wakiufanya kwa staili hii maana yake watapotea. Wanaonekana mabondia wetu wengi hawajiandai kwa michezo mbalimbali ambayo wanakuwa wanaandaliwa kupambana. Sasa kama bondia hajiandai vizuri, maana yake atakuja kuwapa kazi kubwa timu inayomsimamia Atakuja kuwapa kazi kubwa wale ambao wanapambania mchezo wa ngumi kusogea, lakini atawapa kazi kubwa hata majaji pamoja na marefa. Ndio mwisho wa siku kunaanza kupatikana ushindi wa uongo uongo, ushindi ambao watu wengi wanautilia shaka. Kwa hiyo lazima mabondia wafanye kazi ya ziada kwenye viwanja, kwenye kumbi zao za mazoezi na kempu zao za mazoezi ili kurudisha ile hadhi na mvuto na kufanya watu wazidi kutamani kuingiza hela yao katika mchezo wa ngumi, kwa sababu kwa hiki ambacho kinaendelea kitawafanya watu waanze kuona kana kwamba wanaingiza hela katika sehemu ya watu ambao hawatambui kitu ambacho wanakifanya na hawaoni umuhimu wa mchezo wanaofanya. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu, lakini kwa mwelekeo 2024 naona kama kuna mwelekeo mzuri kwa upande wa michezo mingi, lakini pia hata kwa klabu zetu pia zinaonekana zinatamani kadri miaka inavyozidi kwenda zina ile amu ya kufanya vizuri zaidi kimataifa. Kwa hiyo naamini hata kwa upande wa soka kwa ngazi ya klabu tunaweza tukafanya vizuri kama ambavyo ilikuwa mwaka jana.
Kwenye hamu hapo ya klabu ya kuweza kufanya vizuri hususan kwenye anga la kimataifa, tumeona msimu huu ni kama Simba na Yanga zinaenda kuweka rekodi hivi za kwenda kuingia hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza tukiwa na timu mbili. Kwanza tuanzie hapo, nafasi tunaiona kutokana na kile walichokifanya kwenye michezo kadhaa walioicheza.
Ukitazama kwa msimamo wa makundi yao ambayo kila timu ipo, kila timu imeshacheza mechi nne. Yanga iko nafasi ya pili kama sikosei kwenye kundi lake au ya tatu. Simba ipo nafasi ya pili kwenye kundi lake. Nafasi zipo na kwa hadi sasa hivi ni zenyewe tu matokeo ya mechi zao kufanya vizuri, maana yake zinaingia robo finali, lakini naona kama hazijatupa kile ambacho tulikitegemea. Yaani nafasi imekuja kwa kutegemea zaidi kufanya vibaya kwa wengine, kwa sababu ukiangalia kwenye haya makundi matumaini ya wadau wengi wa mpira wa miguu hata mashabiki ni kwamba Simba na Yanga hadi tunapokwenda kwenye raundi ya nne aidha ziwe zimeshafuzu katika hatua ya robo finali ama ziwe katika nafasi rahisi ya kufuzu. Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi hazipo kwenye nafasi rahisi. Mechi tatu za mwanzo zote hakuna timu ambayo ilikuwa hadi wanamaliza raundi tatu hakuna timu ambayo ilikuwa imepata ushindi. Kwa hiyo weakness ya timu zingine imezisaidia kule kwa nafasi kwa miaka kwa namna moja au nyingine kuweza kuweka hai matumaini, lakini ina maana kama kungekuwa na ubora wa hali ya juu kwenye hizo timu zingine ambazo zipo kwenye makundi yao, pengine sasa hivi tulikuwa tunahesabia Simba na Yanga zilikuwa zicheze tu kukamilisha ratiba. Sasa katika mpira wa miguu haipaswi kufikia stage hiyo, kwa sababu Simba na Yanga kuna daraja fulani ambayo zimetengeneza, hazikutakiwa mpaka unafika raundi ya nne zinategemea matokeo, tunasema matokeo ya kuomba Mungu. Simba imecheza robo finali na uzoefu wa mashindano, Yanga imetoka kucheza finali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo tulitegemea kwamba msimu huu uwe extra, yani wafanye zaidi ya kile ambacho wamekifanya, lakini kwa bahati mbaya unaweza kuona kwamba hadi wanamaliza raundi tatu za mwanzo, nusu ya raundi zote za hatua ya makundi, hakuna timu yote ambayo ilikuwa imepata ushindi. Kwa hiyo kuna some sort of kuyumba ambako umeonekana na hiyo yote imechangiwa kwa kiasi kikubwa na performance ambayo hizi timu zilikuwa zimeonyesha katika hizo mechi tatu za makundi, lakini bahati nzuri zimeweza kupata matokeo mazuri katika mechi ya raundi ya nne. Kwa hiyo nafasi kimahesabu wanayo ya kuingia katika hatua ya robo finali, lakini zinatakiwa zifanye kazi ya ziada kwa sababu ratiba sio rafiki kwao katika mechi mbili zilizosalia, na hata pia timu zingine zinaonekana zina mwenendo mzuri. Timu nyingine pia zina nafasi kwenye makundi yao.
Moja kati ya sababu ambayo Young Africans watu wanaililia sana ni eneo la mbele la ushambuliaji, lakini pia eneo la wings la Young Africans limekuwa kama watu wanalililia hivi liboreshwe. Young Africans wako kule visiwani Zanzibar na uwepo wao wameshamtambulisha Augustine Okrah. Ujio wa Augustine Okrah kwenye kikosi cha Young Africans unaenda kwanza ni wa umuhimu kiasi gani mpaka Young Africans wanamchukua Augustine Okrah, lakini pia ni mategemeo yako sasa unaenda kumwona Augustine Okrah wa namna gani kwenye kuisaidia Young Africans?
Usajili una mambo mawili. Ni kama ndio maana nasema usajili ni kama kamari. Kuna kufanikiwa na kuna kushindwa kufanikiwa. Sasa ukiangalia Yanga kwa Augustine Okrah wametazama zaidi klasi yake. Yaani ni mchezaji ambaye ana klasi ya juu. Na ni mchezaji mzuri anapocheza anatokea pembeni. Unajua Okrah sio ana staili ya mawinga wa kizamani, tunasema mawinga kibendera, kwamba nikimbie pembezoni ya uwanja mimi kazi yangu ya kupiga cross tu, kutoka hapo mmaliza. Okrah ni mchezaji ambaye anaweza akacheza kwa staili ya kisasa akakata akaingia ndani.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakwenda kuleta ushindani kwenye kikosi cha kwanza, sio mchezaji ambaye anakwenda kwa ajili ya tu ya kuongeza namba kwenye timu. Changamoto kubwa ambayo naiona ni kwamba performance na aina ya mfumo ambao kocha Miguel Gamondi amekuwa akipendelea kuutumia unamfanya Okrah afanye kazi ya ziada ili aweze kuingia katika kikosi cha kwanza cha Yanga au kuwa na huo mchango, kwa sababu mwalimu Gamondi ni mwalimu ambaye anapendelea kutumia idadi kubwa ya viungo, na ukiangalia hata staili ambayo Yanga imekuwa inacheza imekuwa na impact kubwa inapokuwa na idadi kubwa ya viungo, kwa maana ya kwamba wachezaji ambao watatu amekuwa anatumia mfumo wa wachezaji wanne kwenye ulinzi, wachezaji wawili katika ulinzi, kiungo wa ulinzi, watatu kwenye upande wa ushambuliaji na mshambuliaji mmoja wakati. Sasa tatizo kubwa la Okrah, mtihani ambao wanao ni hao watu watatu, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na Aziz Ki. Ukiangalia performance yao inamfanya mwalimu yoyote ambaye angeweza kuifundisha Yanga, mweke kando Gamondi, mwalimu yoyote ambaye angeweza kuifundisha Yanga angelazimika kuwatumia na kuwapa kipaumbele wale wachezaji, kwa sababu ni wachezaji ambao wanakupa mwendelezo kwenye timu. Yaani huwezi kukuta wanakaa muda mrefu zaidi performance yao inakuwa ni ya chini. Inawezekana asifunge bao, inawezekana asipike bao, lakini kwa staili yake ya uchezaji tu mle ndani ya uwanja akaifanya timu itengeneze nafasi na ifunge mabao. Kwa hiyo nadhani klasi ya Okrah na kila alichokifanya katika ligi ya Ghana na hata alichokifanya ndani ya Simba kwa muda mchache ambao alichezea, sio aina ya mchezaji ambaye ni mbaya ndani ya uwanja. Nieleweke, sio mchezaji ambaye ni mbaya ndani ya uwanja, lakini ni mchezaji ambaye anaonekana changamoto za nje ya uwanja ndizo ambazo zimekuwa na shida. Kwa hiyo kama Yanga wataweza kupambana na kuhakikisha Augustine Okrah changamoto zake za nje ya uwanja hazimuathiri performance yake ndani ya uwanja, anaweza kuwa na msaada mkubwa na akawa na mchango mzuri katika kikosi cha Yanga. Lakini kama watadelay tu, watadili tu na mchango wake wa ndani ya uwanja na wakashindwa kumanage kwenye tabia zake za nje ya uwanja, anaweza, sidhani kama wanaweza wakanufaika naye. Na tumuone Okrah. Unajua kuna shida ambayo inakuja ni kwamba wakati mwingine unaonekana kama watu tunaongea kishabiki. Huyu Okrah inawezekana labda ikaonekana labda Simba aliondoka kwa mizengo kama ambavyo baadhi ya watu wanasema, lakini rekodi ya nyuma ya Okrah hata katika timu ambazo alipita si aina mchezaji ambaye anaonekana anadumu kwenye timu. Sasa swali ukijiuliza swali tu hapo katika rekodi hiyo, tayari unapata picha ya mtihani gani ambao Yanga wanao katika kumdhibiti zaidi Okrah kwa mambo ya nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Yaani alikwenda Sudan, Al Hilal, hakumaliza msimu. Alienda nje ya nchi hakumaliza msimu. Hapa hapa Afrika kuna timu alienda pia hakumaliza msimu. Wakati anaondoka Ghana Bechem anakuja Simba, hadi anaondoka tayari alishakuwa na kesi kule Ghana ya kumpiga mwamuzi. Kwa hiyo rekodi zake za nyuma hazimuoneshi kama ni mtu mwenye nidhamu nzuri. Yaani ondoa alichokifanya Simba. Yaani hatujui nini kilitokea kati yake na Simba. Japo wenyewe wanasema ni issue ya utovu wa nidhamu. Lakini kabla hata ya hapo tayari rekodi yake ya kinidhamu haikuwa nzuri. Kwa hiyo wanasema historia ni mwalimu mzuri, pengine historia hii inapaswa iwape alert Yanga na iwaitumie kama njia ya kumfanya Okrah arudi katika mstari na awasaidie katika mechi zao. Kwa hiyo Okrah ataisaidia Yanga au ataisaidia Yanga ni swala ambalo halina jibu la moja kwa moja, na majibu yake yatategemea zaidi ni kwa namna gani ambavyo ataweza kujicontrol ndani na nje ya uwanja na kuhimili ushindani ambao uko ndani ya Yanga. Ndio itategemea kama atakuwa na mchango mkubwa au atakuwa na mchango mkubwa. Wapo wachezaji ambao walikuja kwa staili hiyo wakafanya vizuri na historia yao ipo, na wapo wachezaji ambao walikuja kwa staili hiyo wakashindwa kuisaidia timu. Kwa hiyo wakati mwingine ni tunatunza akiba ya maneno kuelekea mechi zikianza, kwa sababu mpira ni mchezo ambao unachezwa hadharani, tutapata majibu yake.
Na Jesus Moloko kuachana na Yanga kwenda kwa mkopo kunako klabu ambayo endapo kama atakubaliana na Yanga. Ni wakati sahihi unaoona Yanga kuachana na Jesus Moloko?
Ukiangalia katika miezi ya hivi karibuni, Moloko Ducapel amekuwa hatumiki sana katika kikosi cha Yanga. Mwanzoni ilionekana ni majeraha, lakini pia hata mwalimu Miguel Gamondi ameonekana hamtumii. Sasa mwalimu kutomtumia tayari haiachi alama nzuri kwa mchezaji, kwa sababu huyu ni mchezaji wa kigeni. Ukiangalia dimandi zake, mahitaji yake, gharama ambazo timu inazitumia katika kumhudumia, mshahara, Huwezi kumfananisha na mchezaji wa mzao kwa sababu mchezaji mzao timu haitumii gharama kubwa. Ni rahisi kumvumilia mchezaji mzao kuliko mchezaji wa kigeni ambaye anapokuwa kwenye timu klabu inahitaji mchango wake wa moja kwa moja. Kwa hiyo sio kuna usemi ambao unasema ukiona anapasha kipa hawezi kutolewa beki. Sasa analetwa winga Augustine Okrah ambaye ametoka kufanya vizuri katika ligi ya Ghana, mchezaji ambaye anakuja na takwimu nzuri na tayari ndani kuna mawinga Hesu Moloko, kuna kina Faridi Musa Maliki, kuna kina Dennis Nkane. Katika hali ya kawaida picha ambayo inakuja hapo ni kwamba Moloko maisha yake siku zake ndani ya Yanga zinahesabika. Sijui au mipango ya Yanga inawezekana labda watabaki na Moloko kama kuongeza kuwa na idadi kubwa ya mawinga, lakini kwa namna ambavyo Yanga style inavyocheza, ukiangalia performance ya kina Max Nzengeli, performance ya kina Aziz Ki, bado tena kuna ongezeko la Augustine Okrah. Mimi binafsi naona kama Moloko ana nafasi finyu sana ya kubakia ndani ya Yanga. Inawezekana akapona katika dirisha hili dogo la usajili, lakini sidhani kama anaweza tukamshuhudia katika msimu ujao akiwa ndani ya kikosi cha Yanga.